Tukiachana na zile burudani za mchana, tukiachana na uzinduzi na kila kitu na supu, basi acha tujikite kuanzia mida fulani vya saa 12 jioni mpaka mida fulani vya asubuhi kuchea, au sio bana, ambapo DJ Omi Craze alikuwa anakiwasha pale ndani, ilikuwa ni noma sana. Sasa mimi nataka uone tu kiwanja vile ambavyo kilikuwa kimehappen. Kiwanja kilikuwa kimeshona mpaka mwamba akaona sasa hapa si nitanue tena ukumbi, maana kilikuwa ni hatari noma sana. Ukiangalia counter, ukiangazia pia macho yako kwenye ma screen, big screen, lakini pia achana na screen, njoo kwenye sound ambayo ilikuwa inatokea kwenye uwanja ule, ilikuwa ni hatari sana. Nazungumzia King G Lounge and Bar ambayo inafanya vizuri kabisa ndani ya mkoa wa Rukwa hapa Sumbawanga. Sasa mi nataka nikuonyeshe tu kile ambacho kilikuwa kinatokea pale ndani, japo kwa ufupi tu, ilikuwa ni noma sana. Omi Craze alikiwasha ile mbaya. Shout out sana kwa wanangu wote ambao walihudhuria pale kati, lakini shout out kwa Omi Craze, shout out pia kwa DJ Lama, shout out kwa SJ Mkatoliki na wengine kibao bana. Mimi naitwa DJ Mwasa, pia nilikuwepo pale, lakini pia na kisha Ushuani pia nakuletea burudani zote ambazo zina trend ndani ya mji, lakini pia kama unahitaji pia kutrend, basi unaweza ukanicheki pia tukafanya unyama kama hivi tunavyofanya, au sio? Sasa hebu twenzetu tukaangalie kile ambacho kile happen katika viwanja vya King G pale.